Nimeokoka, nampenda Yesu. Namshukuru kwa kazi ambayo amefanya ya kuniokoa, kunitakasa, kuniweka huru, kunisimamisha mtakatifu tayari kwa ajili ya ujio wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Asubuhi ya leo nalitazama neno, naamini Mungu atanena nasi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kichwa cha ujumbe ni inuka, nuru yako imekuja. Inuka, nuru yako imekuja. Arise, your light has come. Arise, your light has come. Isaya mlango wa 60, tasoma mstari wa kwanza, kuanzia mstari wa kwanza. Ondoka uangaze, kwa kuwa nuru yako imekuja na utukufu wa Bwana umekuzukia. Praise Jesus. Kwa Kiingereza inasema vizuri zaidi, arise. Pengine kwa Kiswahili wangeweka inuka, ingekuwa nadhani ina maana kuondoka ni sawa na leave. Bwana Yesu asifiwe sana. Ingine sijaielewa vizuri kwa Kiswahili kwenye wameweka kwa kitafsiri, but the word is arise. Arise. Bwana Yesu asifiwe sana. Arise, inuka uangaze. Bwana Yesu asifiwe sana. Arise and shine, for your light has come. Inuka uangaze, ama ondoka uangaze, from one position unasonga kwingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Uangaze kwa kuwa nuru yako imekuja. Neno hili ni neno mali hapa ni unabii. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni unabii wa nabii Isaya akitoa unabii huu akieleza kuinuka haswa katika kiroho. Bwana Yesu asifiwe sana. The spiritual awakening. Na unaposoma mlango huu wote utaona ya kwamba mambo makuu yanayofanyika baada ya mtu kusimama na kuelewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Baada ya mtu kuondoka na kuangaza wakati nuru imekuja. Bwana Yesu asifiwe sana. Isaya anasema maneno haya nabii, ikiwa ni unabii ya kwamba ondoka uangaze, kwa kuwa nuru yako imekuja na utukufu wa Bwana umekuzukia. Bwana Yesu asifiwe sana. Ondoka uangaze, arise and shine. Arise and shine. Praise Jesus. Arise and shine. Kwa nabii Isaya ulikuwa ni unabii. Bwana Yesu asifiwe sana. Ulikuwa ni unabii. Na mara nyingi tunapolisoma neno hili tunaangalia tu nuru, tunasikia tu inuka uangaze, kwa maana nuru imekuzukia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kuwa nuru yako imekuja. Je, nuru hiyo ni nuru gani? Ni nuru ya asubuhi. Bwana Yesu asifiwe sana. Je, ni nuru ya mwangaza unaotokana na balbu kama hizi? Je, ni nuru ya mchana? Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaposhindwa kuelewa nuru ni nini, tunaposhindwa kuelewa kuondoka ni nini, inakuwa ya kwamba we have missed it all. Bwana Yesu asifiwe sana. Na mara nyingi tumekimbia tukiomba ya kwamba basi na zile za mataifa ziletwe kwetu, lakini kama hatuja understand hapa, huu ndio mzizi wa Bwana Yesu asifiwe sana. Huu ndio mzizi. It is not about prayer. It is not about understanding. When we pray with understanding, we shall benefit from the word of God. Bwana Yesu asifiwe sana. Yeah, because God, you cannot challenge God with your prayer. You can only challenge God with His word. Bwana Yesu asifiwe sana. If you pray out of His word, haiwezi kumchallenge Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna neno limeinuliwa, ni neno hili la Mungu.
Yesu ni neno mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. So when we pray in accordance to the word, we pray the will of God. He must respond. Bwana Yesu asifiwe sana. He must respond. He must respond. When we pray in accordance to the will of God, He has to respond. Neno linasema ondoka uangaze, kwa kuwa nuru yako imekuja. Ondoka, arise. And now in the spiritual world, arising it is not about actions. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika ulimwengu wa kiroho kuinuka, Nabii Isaya anaposema inuka, haongelei habari ya kwamba umekaa sasa uinuke. Bwana Yesu asifiwe sana. Anaongelea habari ya kuamini, believing. Arise and shine. It is believing. Believe and shine. Bwana Yesu asifiwe sana. Believe, believe. Hata leo tunapoongea hizi habari, Bwana Yesu asifiwe. Leo si unabii kwetu. Huu unabii umekwisha kutimia. Bwana Yesu asifiwe. Wakati wa Isaya ulikuwa ni unabii, lakini tunapoishi leo inapaswa mlango huu wote ukatimie maishani mwetu. Haleluya. Ondoka uangaze, kwa kuwa nuru yako imekuja. Haleluya. Huu wakati nuru haikuwa imekuja. Isaya anapotoa unabii hakukuwa na nuru ambayo imeonekana. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini tunapoishi leo hii, tunaishi wakati wa nuru ambayo imekuja. This prophecy is fulfilled. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana we can benefit now when we understand and when we believe. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunapolisikia hili neno tukalielewa, tukaliamini ndani ya mioyo yetu, haina budi ya kwamba mistari inayofuata ikatimie maishani mwetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mstari wa pili unasema, maana tazama, giza litaifunika dunia na giza kuu litazifunika kabila za watu. There will be darkness. Bali Bwana atakuzukia wewe na utukufu wake utaonekana juu yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Bali Bwana atakuzukia wewe. Na unapoliangalia neno hili linasema ondoka uangaze, kwa kuwa nuru yako imekuja. Nuru ya nani? Bwana Yesu asifiwe sana. Nuru ya nani? Yako. It is a personal thing. Si nuru yenu imekuja, ni nuru yako. Si nuru ya kanisa. Ni nuru yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa maana nuru yako imekuja. Haleluya. Na utukufu wa Bwana umekuzukia. Mstari wa tatu inasema, na mataifa wataijilia nuru yako. Mataifa wataijilia nuru yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Mataifa, the people of the world. Kumbuka giza limeingia, giza kuu limefunika ulimwengu, giza limefunika dunia. Bwana Yesu asifiwe sana. Giza limefunika dunia. Na ninafananisha mfano huu na huko bara, pengine hata huku wakati fulani kunapokuwa ni msimu wa wadudu, utaona wadudu wengi wamekuja hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Praise Jesus. Wanakujia nuru. Neno linasema mstari wa pili, maana tazama, giza litaifunika dunia na giza litazifunika kabila za watu. Dunia itafunikwa na giza. Leo dunia imefunikwa na giza. Bwana Yesu asifiwe sana. Kunapokuwa ni mchana hivi, giza, watu wanatembea gizani. Bwana Yesu asifiwe sana. Mawazo yako gizani. People are in darkness. Lakini mstari wa tatu nasema, na mataifa wataijilia nuru yako. Bwana Yesu asifiwe. Mataifa wataijilia nuru yako. The people of the nations will come for your light. Bwana Yesu asifiwe sana. Wataijilia nuru yako.
Watu kutoka gizani wataijilia nuru yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wa kutoka wametoka gizani, wameona kuna nuru mahali, na inanifurahisha ya kwamba kunapokuwa na nuru mahali, hata kama ni mbali sana, utaona pale kuna taa pale. Bwana Yesu asifiwe sana. Kule bara kabla hakujakuwa na stima nyingi na sola sola, kuna mahali wale wachache, the few wenye walikuwa wana uwezo wa kuweka kama ni stima, mngekaa mbali, kila mmoja akiona pale. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini yule ambaye yuko pale alikuwa hawatuoni. Bwana Yesu asifiwe sana. Alikuwa hatuoni ya kwamba wale wako gizani, alikuwa hatuoni. Lakini yeye kila mmoja alikuwa anamuona. That's what happens. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wengi wanakuona. Many people will see your light. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana kutakuwa na urahisi ya watu kukutrace. Bwana Yesu asifiwe. Hata kulipokuwa kuna hizo disco matanga, sijui disco fupi, kungewekwa lights. Sasa watu wote wanajua, yule akitoka kule anajua kule ndo. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo light hiyo ndio inajua ni pale, ni pale, ni pale. Inawaelekeza. Bwana Yesu asifiwe sana. That's the same thing happening here. Na mataifa wataijilia nuru yako, na wafalme kuujia mwanga wako wa kuzuka kwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Wafalme pia watakuja, mataifa nao watakuja. Bwana Yesu asifiwe sana. When we understand this, when we believe this, praise Jesus, the light will attract not only people, Bwana Yesu asifiwe sana, but kingdoms. Bwana Yesu asifiwe sana. Falme zitakuja. Falme, Bwana Yesu asifiwe. Falme zitakuja. Falme zinatoka wapi? Hata zile za gizani zitakuja. Sema kuna mwangaza hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na zitakuja kusubmit. Haleluya. Ondoka uangaze, kwa kuwa nuru yako imekuja na utukufu wa Bwana umekuzukia. Nuru yako, nuru yangu, sema nuru yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nuru yangu imekuja. Haleluya. Nuru yangu imekuja. Huu si unabii huu kwetu sisi hapa. Wakati wa kina Isaya, jamani, ilikuwa ni unabii. Ilikuwa sasa wasikie unabii wakaa wakiangalia, pengine itakuwa next week. Bwana Yesu asifiwe sana. Pengine itakuwa ni 10 years. Wakati wa nabii Isaya watu walikaa pamoja na nabii, hata nabii mwenyewe akingojea. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini leo tunaishi wakati ambapo nuru hiyo imekuja. Haleluya. Yohana Mtakatifu mlango wa kwanza mstari wa 5. Mwanze mstari wa 4. Ndani yake ndimo ulimokuwa uzima, nao ule uzima ulikuwa nuru ya watu. Ndani ya nani? Tuanze verse 1. Hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu, vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa 4, ndani yake ndimo ulimokuwa uzima, nao ule uzima ulikuwa nuru ya watu. Uzima ulikuwa nuru ya watu. Before the coming of Christ, Bwana Yesu asifiwe sana, hakukuwa na uzima. Yesu ndiye uzima. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu anapokuja analeta uzima wa milele. Haleluya. Tunakuwa na huo uhakika ya kwamba tunapomwamini huyu aliyeshinda mauti, na sisi pia tunao uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe sana. Neno linasema na huo uzima ndio nuru.
Haleluya. Uzima, the salvation. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakikisho la uzima wa milele ndiyo nuru. Mstari wa 4, ndani yake ndimo ulimokuwa uzima, nao ule uzima ulikuwa nuru ya watu, nayo nuru yang'aa gizani. Bwana Yesu asifiwe sana. Wala giza halikuiweza. Mstari wa pili katika Isaya mlango wa 60. Bwana Yesu asifiwe sana. Neno linasemaje pale? Ya kwamba Isaya chapter 60 verse 2. Maana tazama, giza litaifunika dunia na giza litazifunika makabila ya watu, bali Bwana atakuzukia wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana atakuzukia wewe na utukufu wake utaonekana juu yako. So haijalishi kuna giza katika ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe sana. Neno linakuangalia wewe. This light will distinguish you from the world. Bwana Yesu asifiwe sana. Hii nuru hii ndio itakayokutofautisha na giza la ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na neno linasema katika Yohana mlango wa kwanza pale mstari wa 5, nayo nuru yakaa gizani. Na wewe mtakatifu unaishi ulimwenguni mahali kuna giza. Nuru inakaa wapi? Bwana Yesu asifiwe sana. Nuru inakaa wapi? Gizani. Kama kuna nuru, nuru nayo haina umuhimu wote pasipo giza. Na wokovu unakuja kwa neema, kwa njia ya nini? Ya imani. That's why wengine utawaita mwende Nairobi, wataenda. Hawana shida na kwenda Nairobi, hii inaonekana. Lakini unapowaambia hebu jamani, kuna hii safari ya imani, ingieni twende, bado bado bado. Kwa nini? What's the problem? Men are very practical. Human beings are very practical. Bwana Yesu asifiwe sana. But in the spiritual world, we connect with the believing. We don't connect with practicality. Bwana Yesu asifiwe sana. We connect with the believing. Believe, believe and shine. Bwana Yesu asifiwe sana. Believe the word of God and shine. Arise. It is not the physical arising. You umekuwa ukiarise asubuhi kila wakati, but you're not shining. It is not that arising. It is the spiritual arising. Bwana Yesu asifiwe sana. The spiritual arising, it is believing. Believing in His word. Bwana Yesu asifiwe sana. In your family, believing, believing. Hallelujah. In your business, in your marriage. Arise and shine. Hallelujah. And what follows after believing is action. Bwana Yesu asifiwe sana. Kile kinafuata baada ya kuamini ni matendo. Maana imani bila matendo imefanya nini? Imekufa. But now in this world they just believe in actions. Bwana Yesu asifiwe sana. And some wameleta ya kwamba matendo ndio yalete imani. Matendo hayawezi kuleta imani. Bwana Yesu asifiwe sana. Matendo hayawezi kuleta imani. Lakini imani inawezesha matendo. Bwana Yesu asifiwe sana. Inawezesha. After you have believed, now you can walk. Hallelujah. This is the difference now. Arise and shine. Arise and shine. Believe and shine. Believe and then it shall be manifested. Bwana Yesu asifiwe sana. In your marriage, it is not well. Yes, believe now. Bwana Yesu asifiwe sana. Jua ya kwamba nuru imekuja. Yesu uko ndani ya, that is the light. Bwana Yesu asifiwe sana. That is the light. Na neno siku ya leo limekuja kwetu kwa sababu imetupaswa kuangaza in this generation. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika ulimwengu huu imetupaswa kuangaza. We cannot claim that we have Jesus and we are just normal people.
Bwana Yesu asifiwe sana. Hatuwezi kusema tuko na nuru na hatuna chochote cha kuvutia watu wa giza. Hatuna, hatuna. I mean, no, it cannot be. Bwana Yesu asifiwe sana. Haiwezi kuwa hivyo, haiko. Hata wakati nabii Isaya alipotoa unabii haikuwa hivyo. Angalia unabii hapa. Maana tazama giza, mstari wa pili, litaifunika dunia na giza kuu litazifunika kabila za watu. Bali Bwana atakuzukia wewe na utukufu wake utaonekana juu yako. Kuna kitu cha utukufu lazima kionekane juu yako. As you proclaim Christ, Bwana Yesu asifiwe sana. Unapomtangaza Kristo, unaponiambia umeokoka, kuna kitu cha utukufu lazima kionekane juu yako. Then what is the problem? Shida iko wapi? Bwana Yesu asifiwe sana. Believe. We have put our efforts in action. Hata watu wa ulimwengu wanang'ang'ana. Ndoa yangu haifanyi, nang'ang'ana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndoa yangu haiendelei vizuri, ninang'ang'ana. My business is not prosper. Ninafanya nini? Niko kazini. Sioni kampuni ikiwa inaendelea kupanuka, nafanya nini? Hata watu wa ulimwengu wanang'ang'ana. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Lakini asubuhi ya leo Mungu anatuita sasa, acha kung'ang'ana, amini. Bwana Yesu asifiwe sana. Amini, amini. Acha kung'ang'ana. Amini sasa. Amini sasa. Bwana Yesu asifiwe sana. Amini sasa. Amini sasa. Ya kwamba ndoa yangu imebarikiwa. Amini sasa. Haleluya. Biashara yangu imeinuliwa. Amini sasa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ya kwamba huduma yangu imeinuliwa. Amini sasa. Hata kung'ang'ana na huduma. Amini. Mhuduma, amini sasa. Believe, believe. That's the goal. Bwana Yesu asifiwe sana. Mataifa wataijilia nuru yako na wafalme kuujia mwanga wa kuzuka kwako. Hallelujah. The Lord is calling us. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anatuita tukue wahuduma, Bwana Yesu asifiwe sana, ambao wamemtumainia Kristo kweli kweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Wahuduma ambao wamechukua muda na Kristo. Wahuduma ambao wamejifunza kukaa katika nuru. Bwana Yesu asifiwe sana. But what happens today, hatuko katika nuru, tumekaa tuking'ang'ana. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini sisi tunaambiwa hebu simama hapo, jisimamishe katika hiyo nuru. Bwana Yesu asifiwe sana. Nawe utaangaza, watu watakukujia. Today tumejaribu kuwaendea na hawatupokei. They are seeing nothing in us. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini hebu inuka katika nuru. Unapokaa katika nuru, wengi watakuona. Bwana Yesu asifiwe sana. They will come for you. They will come for your business. Bwana Yesu asifiwe sana. They will come for your ministry. They will come, they will come. Watakuja. Hawa watakuja. Bwana Yesu asifiwe sana. They will come. Even in your family watakuja. Tumeng'ang'ana, unatafuta mali hapa kwa familia. Since miaka 5 sasa hivi haujaipata. Si kutafuta wewe, hebu kaa kwa nuru. Bwana Yesu asifiwe sana. Na mataifa wataijilia nuru yako. Because it is not about you. Bwana Yesu asifiwe sana. It is about the light. Your life is not about you. The ministry is not about you. The business is not about you. Bwana Yesu asifiwe sana. It is about Jesus. Uking'ang'ana, hao watu wa nuru wakikujia watakuwa wanakujia. Hao watu wa gizani wakikuja watakuwa wanakujia nini? Wanakukujia wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini ukisimama kwa nuru, wakikuja watakuwa wanakujia nani? Wanakujia nuru. They will come for Christ. They will not come for you. Bwana Yesu asifiwe sana. They will come for Christ. And that's the whole reason for you being in this world. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo ndio sababu ya kama Mungu amekuweka katika ulimwengu ukamtukuze Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Jina lililoinuliwa si la mtu mwingine. Na sasa jina limeinuliwa mbinguni na duniani, ni jina la nani? La Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Many will spend time in the presence of Christ. Bwana Yesu asifiwe sana. Wafanyabiashara ambao watasimama katika kampuni wasema, wapendwa, msijue tu ni bidii zetu wakati mwingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Imetupaswa hapa kumuita Kristo hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. He has a package for business. Bwana Yesu asifiwe sana. Wahuduma, tusione ya kwamba ni ile kwenda kwetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Juhudi zetu na strategies, kuna nuru ambayo huvuta. Bwana Yesu asifiwe sana. Huvuta watu, wafalme wanavutwa. Arise and shine, for your light has come. Bwana Yesu asifiwe sana. Even in your career, as you pursue your career, unapokuwa mahali pale kazini, arise in belief. Bwana Yesu asifiwe sana. Wengi wako pale wamesoma, wengi wako na vyeti pale, lakini unapochagua kusimama hapa na kuamini hapa, Bwana Yesu asifiwe sana, kutakuwa na kitu tofauti juu yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Nuru. Mstari wa 4, inua macho yako utazame pande zote, wote wanakusanyana, wanakujia wewe. Wana wako watakuja kutoka mbali, na binti zako watabebwa nyongani. Ndipo utakapoona na kutiwa nuru, na moyo wako utatetemeka na kukunjuka, kwa kuwa wingi wa bahari utageuzwa kukujia, utajiri wa mataifa utakuasilia. Bwana Yesu asifiwe sana. Utajiri wa mataifa utakuasilia. This happens when you understand the principle ya verse 1. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kaa katika nuru. Kaa katika nuru. Kuna kitu kitaonekana tofauti. Bwana Yesu asifiwe sana. Kitaonekana tofauti. Watu kutoka mbali. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu kutoka mbali watakwambia, niliona kwa YouTube. Bwana Yesu asifiwe sana. And I choose to connect myself in this grace. I choose to connect myself in this grace. Watu wenyewe, Bwana Yesu asifiwe sana. Watu ambao wame understand this, even you don't, you hautasikia wakihubiri sijui mambo ya nini, ya giving. People give themselves. Bwana Yesu asifiwe sana. People give. Hallelujah. When you stand in the light. Kama kumbuka ushuhuda wa Benny Hinn akisema wakati fulani alikuwa na crusade na imekaribia siku ya crusade, hana pesa. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini alikuwa ameaminia Mungu and God did a miracle. Bwana Yesu asifiwe sana. Someone ambaye alikuwa hamjui alimtumia pesa na akamwandikia ujumbe, mimi nimekutumia hii hela ni support huduma yako. That's what God does. Bwana Yesu asifiwe sana. When you stand in the light. Hallelujah. Tumeitiwa vitu vikubwa jamani. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika familia yako umeitiwa vitu vikubwa. Ile kung'ang'ana ng'ang'ana, kung'ang'ana ng'ang'ana kama wale wa mataifa. Bwana Yesu asifiwe sana. Si hivyo. Wewe hebu simama katika nuru. Simama katika nuru. Bwana Yesu asifiwe sana. Na unasema hapa ndipo nimesimama hapa. Nimesimama kwa nini? Ya kwamba familia yangu inaendelea vizuri. Hata kama vitu haviendelei vizuri, wewe unaamini. Na unamwambia Bwana wako hivi, unajua mimi nakupenda. Tena nimeamini si kwa sababu ya matendo, nimeamini na hivi haya matendo unaona kwa sababu imani bila matendo imekufa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo you serve that man with submission in accordance to the word of God. Women submit. Bwana Yesu asifiwe sana. Umesimama katika nuru ukisubmit kabisa. Hata anapoonyesha ni kama ni madharau, wewe umesimama katika submit. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe mwanaume pale katika nyumba umeona ya kwamba mambo hayaendi vizuri, unasimama katika nuru ya kwamba neno linakwambia mpende mke wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama Kristo alivyopenda kanisa, na hapo ndipo unasimama. Unakuja ukiwa umebeba fruits. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata kama ulikuwa ubebe. Amen. Light. Maana wewe umeangalia familia yako, Haujaiona with the current situation. Bwana Yesu asifiwe sana. Umeiona familia ya kuita wengine wakuje waombe ushauri pale. Bwana Yesu asifiwe sana. Umeona familia ya kuita ya kuvutia wengine waulize, lakini mbona nyinyi hamgombani? Bwana Yesu asifiwe sana. Umeona hiyo familia. So you believe, you believe. There is power in believing. Bwana Yesu asifiwe sana. You believe. Hallelujah. Katika huduma yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaamini. Arise, arise and shine. Bwana Yesu asifiwe sana. Ondoka uangaze, inuka uangaze, kwa kuwa nuru yako imekuja, nuru imekwisha kuja. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo asubuhi ya leo lazima watu waangaze hapa. Haleluya. Kama kumekuwa kuna giza, vitu vyenye vinafanana na vya duniani, lazima vitu vibadilike. Bwana Yesu asifiwe sana. In our families we must arise. Hallelujah. And shine. Our families must shine. Bwana Yesu asifiwe sana. Our families must shine. This church must shine in this area. Hallelujah. This church must shine. Maeneo haya ili kanisa liangaze. Liangaze. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwani sisi tumengoja nini? Nuru ilikwisha kukuja. Bwana Yesu asifiwe sana. It is for us to believe and connect. Hallelujah. Ni sisi tuamini. Nuru ilikuja, tunangoja nini sasa? To connect. Believe. Hiyo ndio arise. To shine. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe sana. Wengine tumekaa tukimngojea Bwana. Na mngojea Bwana, na mngojea Bwana. Hapana, Bwana alikwisha kukuja. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu amekwisha kukuja. Nuru imekwisha kukuja. Ni sisi to connect, believe and shine. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika ujana wako, sema mimi sitaishi kama vijana wengine. Bwana Yesu asifiwe sana. I am believing for testimonial youthfulness. Bwana Yesu asifiwe sana. I must shine in my youthfulness. Lazima niangaze katika ujana wangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Niangaze, niangaze, vijana watoke mbali, wakuje waulize hivi uliweza vipi? Bwana Yesu asifiwe sana. Niwaambie kuna nuru hapa. There is light. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninapomalizia, maana First Peter chapter 2 verse 9. Bali nyinyi ni uzao mteule, ukuhani wa kifalme, taifa takatifu, watu wa milki ya Mungu, mpate kuzitangaza fadhili zake yeye aliyewaita. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtoke gizani. Angalia hapo, tulikwisha kuitwa. Tutoke wapi? Gizani, mkaingia katika nuru yake ya ajabu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo sisi tuko katika nuru. Kama bado wewe umengojea nuru, it is an issue, labda huko umesikia hilo neno. Sasa hivi umelisikia, wewe hauko gizani. By the fact you have received Christ, wewe uko nuruni. Bwana Yesu asifiwe sana. Nuru iko ndani yako. Wewe ndio mtu wa kuangaza in this generation. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama kwenu wengine hawajaisikia neno kama hili, leo wewe umelisikia. Haleluya. Wewe useme katika familia hii, kwa sababu nimelisikia neno na nimejua ya kwamba nuru inaangaza, hivi basi hapa mimi nitakuwa tofauti. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wanapigana tu kwa familia, na wengine hata tumeng'ang'ana, ng'ang'ana, nang'ang'ana, nang'ang'ana nilete peace. I was praying for that. Yesu akaniambia, no, you cannot bring peace. Bwana Yesu asifiwe sana. You cannot bring peace. Do it in my direction. Bwana Yesu asifiwe sana. Penda sasa kama vile mimi nakueleza upendo. You can. Bwana Yesu asifiwe sana. Na bado unafika upendo hata ule umejaribu jaribu haufanyi kazi. Lakini Yesu anakuambia sasa nitakufundisha, nitakuelekeza. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa maana yeye ni nuru. Yeye ni nuru. Hallelujah. Arise and shine. Isaiah 60:21 na kumalizia. Neno linasemaje?
Watu wako nao watakuwa wenye haki wote, nao watairithi nchi milele. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Huo ni mstari 21. Watu wako nao. Baada ya baraka, ukisoma mlango wote hapo unaona breakthrough after breakthrough. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaona hali ya ushindi ikitangazwa kuanzia mstari wa pili kuendelea mpaka hapa 20. Bwana Yesu asifiwe sana. Mstari wa 21 anasema watu wako nao watakuwa wenye haki wote, nao watairithi nchi milele. Chipukizi nililo lipanda mimi mwenyewe, kazi ya mikono yangu mwenyewe, ili mimi nitukuzwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa hili ndio kusudi. Kwa nini hili kanisa lishine maeneo haya? Ni kwa sababu ni pango la Kristo mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kwa sababu hii arise si kwa sababu ya nguvu ya mtu yoyote, bali ni arise in the light which is Christ Jesus. Bwana Yesu asifiwe sana. Na anasema hii watu wako nao watakuwa wenye haki wote. Si kwa hivyo si mambo ya kwamba sasa nimekuwa pale kwa kampuni ikainuliwa alafu ukose haki na kurithi milele. Hapana. Bwana Yesu asifiwe sana. It is a full package. Mungu ameandaa full package. Bwana Yesu asifiwe sana. Ameandaa full package. Hallelujah. Sote hatujaitwa hapa kuhubiri. Na wengine Mungu ametuweka katika biashara. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunapolielewa hili neno, unapolichukua, unakuwa uko na mbali kwa ajili ya ile biashara. Bwana Yesu asifiwe sana. Wengine wameitwa katika mashule. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu amekuweka pale. Hallelujah. Praise Jesus. Na hii tusaidie. Ndio sio tu unaenda kazini ya shughuli. Ujue this is the calling. Bwana Yesu asifiwe sana. You pursue the job, you can understand this is where God has called you. Bwana Yesu asifiwe sana. In your business, this is where God has called you. Na hiyo biashara unaifanya, Bwana Yesu asifiwe sana. Ukijua ya kwamba kuna huduma, Bwana Yesu asifiwe sana. Biashara zinapofanikiwa, ili kanisa lazima lifanikiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Unapoinuliwa pale kazini, umepromotiwa, huku si pia kunakuwa kunaendelea vizuri. And that's how the gospel inaendelea kusonga zaidi. We shall go far. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tutakuwa na nafasi ya kupanuka, tutakuwa na nafasi ya kupanuka, lakini mpaka kila mtu ashikilie mahali pake akiwa very serious. Bwana Yesu asifiwe sana. Everything is very spiritual. Your business is very spiritual. Bwana Yesu asifiwe sana. Even in your career, mbona watu wanaenda kwa shauri na kesho umefutwa? Hallelujah. Because it is spiritual. Alienda kwa mganga kesho umefutwa. Hallelujah. Ulitabiriwa kesho umepata. Bwana Yesu asifiwe sana. Ulitabiriwa hapa mikono itashika pesa na leo unashika pesa. It is very spiritual. When you understand that, Bwana Yesu asifiwe sana. Unachukulia Kristo na bali zaidi. Usione sasa Mungu akuwe serious na wachungaji. Pia wewe kuwa serious. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa maana kuna kitu pale unataka kionekane tofauti. Hiyo kampuni lazima ibadilike kwa sababu wewe uko pale ndani. Hiyo biashara lazima ikue tofauti kwa sababu kuna mtakatifu pale ndani. Amesema ni mimi nainuka niangaze. Bwana Yesu asifiwe sana. Arise and shine for your light has come. Na kusudi si kwamba utukuzwe uambie Bwana wewe mfanya biashara maarufu. Bwana Yesu asifiwe. Hapana. 21.
Watu wako nao watakuwa wenye haki wote, nao watarithi nchi milele. Bwana Yesu asifiwe sana. Watarithi nchi milele. Watu wako, when they understand this principle, watarithi nchi milele. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata wale wa uzao wako hawatakuja wachezee ile nuru ambayo inaangaza. Bwana Yesu asifiwe sana. They will connect with that light. The generation nyingine ikikuja ina connect. So hiyo kuangaza itaendelea. Bwana Yesu asifiwe sana. Itaendelea kwa maana ni nini? Ni chipukizi nililolipanda mimi mwenyewe, kazi ya mikono yangu mwenyewe, ili mimi nitukuzwe. Haya ndiyo makusudi ya Mungu kwa ajili ya the whole chapter. Bwana Yesu asifiwe sana. Asubuhi ya leo Mungu anasema anataka kupanda sasa chipukizi. Bwana Yesu asifiwe sana. Chipukizi. Haleluya. Hii ni prosperity gospel. Amen. But the right one. Haikuondoi kwa Yesu. Haleluya. Inakupeleka kwa Yesu. When then you prosper in Christ. Bwana Yesu asifiwe sana. And your generation will come, will know Christ. Your generation will prosper. Bwana Yesu asifiwe sana. Watakuwa tu wanaangaza. Wakiangaza sote watakuja. Watu watakuja kwa bariki. Bwana Yesu asifiwe sana. Hawajawaambia wakuje kwa bariki, watakuja. It is a principle. Bwana Yesu asifiwe sana. Na mwisho tunaona haikuondoi katika uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe sana. So this is the purpose of God. Ili nani atukuzwe? Ili mimi nitukuzwe. Mungu anasema mwenyewe, ili mimi nitukuzwe. For the glory of God. For the glory of God. I am in this career for the glory of God. I am in this business for the glory. Bwana Yesu asifiwe sana. Congress is there for the glory of God. Love IT for the glory. Mention your company. Bwana Yesu asifiwe sana. For the glory of God. Your family is in that locality for the glory of God. Mko mahali mnaishi pale Migadini kwa sababu ya utukufu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. That's evangelism. Hallelujah. Wengi watakuja kuuliza, Bwana, ni kwa nini? Watu wa gizani watakuja na utawaambia ni kwa sababu ya kuna nuru. Hata wewe iko kwako, hebu inuka, connect with the light. Bwana Yesu asifiwe sana. Believe, believe, believe. Hallelujah. Naomba tusimame, we respond to the word. Inuka uangaze. Mstari wa 21. Watu wako nao watakuwa wenye haki. Your people will be righteous. Hallelujah. Your people will be righteous. Unaposimama hivi, haikuondoi kwa Mungu, it sustains you in righteousness. Bwana Yesu asifiwe sana. Inakuweka hapo kwa Kristo. You are right with God. You are doing business but you are right with God. Hallelujah. Unafanya biashara but ndani yako uko sure, hata tarumbeta ikipigwa saa hii mimi naenda. You are right with God. Bwana Yesu asifiwe sana. Uko shuleni unafunza wanafunzi but in you, you are right with God. Hallelujah. This is the Christ, the church Christ is coming for. And we thank God for the light has come. Amen. Sema chipukizi nililolipanda mimi mwenyewe, kazi ya mikono yangu mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo si kazi ya mtu yeyote asubuhi ya leo. Leo ningependa tu tunapoomba mwambie Bwana ni asante kwa ajili ya kazi yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Nachagua kuamini familia yangu iangaze, biashara yako iangaze. Bwana Yesu asifiwe sana. Inuka uangaze. Naomba tusimame ili mimi nitukuzwe.